Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na moja kati ya uchambuzi tunaofanya wakati huu ni nini ambacho mataifa yamejifunza kutokana na vita vya siku 12 vilivyoihusisha Israel pamoja na Iran, ambayo Israel ilikuja kupata msaada mkubwa wa kivita na wa kijeshi kutoka nchini Marekani. Katika vita hivi vya siku 12 inaonekana Israel ilikuja na kile ilichokiita Operation Simba inayoinuka, operation iliyojulikana kama Rising Lion, operation ambayo kimsingi Israel haingeweza kufanikiwa isingekuwa na msaada kutoka nchini Marekani. Lakini katika kile ambacho mataifa yamejifunza, kwanza ni kutoingia vitani ukiwa peke yako, haswa ikiwa una marafiki wenye nguvu. Katika operation ambayo Israel ilianzisha walioipa jina la Rising Lion, ambayo walifanya mashambulizi ndani ya Iran, na ni mashambulizi ambayo kimsingi yalishtua, ni mashambulizi ambayo yalihakikisha kwanza yaliwaua viongozi wa kijeshi pamoja na wanasayansi wa kinyuklia nchini humo Iran, kwa kile walichosema kwamba mpango wao ulikuwa ni kwanza kuharibu mifumo ya nyuklia nchini Iran, mpango ambao kimsingi baadaye ulikuja kuonekana mgumu sana. Ni wakati ambapo Israel ilikuja na mchakato wa kuhakikisha kwamba wanafanikiwa malengo yao, na hivyo kutokana na kwamba walifanya utafiti wa namna ya kufanya mashambulizi ndani ya Iran, waliweza kugundua ni namna gani kwanza wangeweza kuua wale viongozi wakuu na hata wakimsaka Ayatollah Al-Khamenei. Lakini mbinu hii kwa kiasi kikubwa imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini isingeweza kufanikiwa kama ambavyo wao wangetaka. Na hata baada ya wakati fulani waliazimia kwamba wasingeweza kufanikiwa lengo kuu, lakini lazima wawe na mshirika wao mkuu ambaye ni Marekani. Hata hivyo, inadaiwa kwamba mshirika Marekani pamoja na baadhi ya mataifa ya magharibi yalikuwa tayari kuingilia katika mzozo huo, lakini kile kilichokuja kutokea, Marekani haikudhani kwamba Iran ingepata msaada mkubwa kutoka kwa mataifa marafiki ambapo ni pamoja na Urusi pamoja na Uchina. Inadaiwa kwamba hata Iran baada ya kuonekana kwamba imezingirwa kikamilifu katika anga lake, msaada mkubwa ulitoka nchini China. Inadaiwa kwamba siku ya kwanza ya mashambulizi ni China ambayo iliingilia kati na kufunga mifumo ya ulinzi wa anga, licha ya kwamba China ilikuja kukataa jambo hilo, lakini baadhi ya vyombo vya habari viliripoti hivyo. Lakini pia msaada mkubwa zaidi ulitoka nchini Urusi, ambapo baada ya mashambulizi ya vinu vya nyuklia vya Iran, Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni ambaye alikuwa nchini Urusi, alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin na kuhakikisha kwamba mashambulizi yanafanyika katika ngome za kijeshi za nchi ya Marekani zilizopo huko Qatar, ngome ya kijeshi ya anga ya Al Udeid, na mashambulizi hayo yalitekelezwa kikamilifu. Na hatimaye rais wa Marekani Donald Trump, baada ya kuona kwamba Iran tayari imeshapata washirika, aliamua mzozo huo usitishwe mapema baada ya siku 12. Kwa hivyo moja kati ya jambo ambalo wengi wamejifunza ni kwamba vita hivi vilikuwa lazima vihusishe baadhi ya mataifa ama viwe na msaada maalum, vinginevyo kusingekuwa na uwezekano wa kuweza kupata mafanikio ya aina yoyote. Jambo la pili ni kuanzisha ubora katika anga. Moja kati ya jambo ambalo wengi wamejifunza ni kwamba moja kati ya jambo muhimu ambalo wengi wamejifunza ni kwamba lazima uwe na anga ambalo ni bora zaidi likiwa na ulinzi ulioimarika. Ikumbukwe siku ya kwanza ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel, mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran ulishindwa kabisa kudungua makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani pamoja na zile za marubani za F-35. Lakini baada ya asubuhi yake, utaratibu uliofanywa kwa msaada kutoka nchini China waliweza kuboresha mfumo wa anga wa taifa hilo na hatimaye kuwezesha namna ya kuweza kudungua makombora pamoja na ndege za F-35, ndege ambazo kimsingi hazikuwahi kudunguliwa, na ni kwa mara ya kwanza sasa ndege hizo zikaweza kudunguliwa. Lakini jambo lingine kwa upande wa pili nchini Israel ni mfululizo wa urushaji wa makombora uliofanywa na Iran, ambapo Iran ilirusha mkururo wa makombora, jambo ambalo mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel ambao ulijumuisha mifumo mingi ikiwa ni ule wa Iron Dome, THAAD, Silinge na mifumo mingine mingi ilishindwa kudungua makombora yaliyokuja kwa wingi kutoka nchini Iran.
Mafanikio ya mapema ya Israel katika kupunguza mifumo ya rada ya Iran na ulinzi wa anga yaliwezesha jeshi lake la anga kufanya operesheni za masafa marefu na upinzani mdogo, lakini baadaye ni kile kilichokuja kufanywa na Iran. Jambo la tatu ni kwamba ni usahihi wa kimkakati. Moja kati ya mafanikio ya mashambulio yaliyolengwa kwenye miundombinu ya nyuklia ya Iran yalionyesha nguvu ya kudumu ya usahihi ya kimkakati. Vikosi vya Israel na Marekani vilifanya kazi kwa pamoja, viliweza kuharibu tovuti muhimu za urutubishaji na kulemaza mifumo ya usaidizi na kudhalilisha ratiba ya utafiti wa nyuklia ya Iran. Lakini wakati huu, ingawa Iran inaendelea na utafiti wake na kuweza kuhakikisha wanarekebisha mifumo hiyo ya nyuklia, sasa ni kile ambacho pia kimefanywa kwa upande wa pili, upande wa Iran, ambapo walihakikisha usahihi wa mashambulizi ambayo yaliharibu baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na maeneo ya kijeshi nchini Israel, lakini pia na maeneo ya makazi ya watu na hasa katika maeneo yale yaliyotekwa na Israel katika maeneo ya Wapalestina. Huu ni mpango ambao ulifanywa na Iran katika kile walichokiita ni operesheni ya Ahadi ya Kweli, wakiahidi kwamba lazima wawaokoe Wapalestina. Mashambulizi yaliyochelewesha maendeleo ya nyuklia nchini Iran, ambao wao walidhani ni kwa wastani wa miezi 18 hadi 24, lakini kwa kile ambacho Iran imetoa taarifa yake ni miezi michache tu ambapo wanaweza wakafanya tathmini na kurekebisha mifumo yao ya ulinzi katika taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ni mambo matatu ambayo wengi wamejifunza kutokana na vita vilivyofanyika katika Mashariki ya Kati kwa mataifa makubwa kati ya Israel pamoja na Iran dhidi ya Iran, ambayo pia mashambulizi hayo yalikuja kupata msaada mkubwa kutoka kwa mataifa makubwa ikiwa ni pamoja na Marekani, lakini pia inadaiwa kwamba hata washirika wa Marekani huenda wangekuja kuingilia kati kutokana na hali ambavyo imezidi kuongezeka. Kadhalika na hata kwa upande wa Iran, mataifa washirika huenda yangekuja kuingilia kati, licha ya watu kuamini kwamba huenda Urusi isingeingilia kati, lakini kutokana na kile ambacho kimeonyeshwa na Urusi, hasa baada ya mazungumzo yaliyofanywa kati ya Abbas Araghchi na rais wa Urusi, ambapo baadaye mashambulizi mazito yalikumba katika ngome ya kijeshi ya Marekani na kumfanya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha mapigano yaliyofanyika ndani ya siku 12 yalikuja kumaliza vita hivyo. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.